25 ndio tarehe aliyozaliwa Yesu.
Okay. Au kwa nini tarehe 25?
Kiuhalisia Yesu hajazaliwa tarehe 25, lakini kwa nini tarehe 25? Kwa mimi ninavyoelewa kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa kuna mfalme mmoja anaitwa Mfalme Konstantini na ni mfalme wa Rumi, na kipindi hicho Rumi ilikuwa inachukia sana habari za wokovu Kristo. Kwa hiyo Wakristo walikuwa wanauliwa sana, lakini katika kipindi kuna vita ikafanyika kati, naona ni nchi ya Roma na nchi ya hawa Waturuki. Kipindi wanafanya ile vita, naona Roma ikazidiwa, na kipindi kile Roma ilikuwa ni nchi kubwa duniani, yani kama leo useme Marekani. Kwa hiyo ilikuwa kupigika kwa Roma ilikuwa ni aibu kubwa kwa lile taifa. Hasa mwisho wa siku mfalme yule akalala, mwisho wa siku akaonyeshwa maono na Mungu kwamba akaonyeshwa alama ya msalaba. Akajikuta anasema hii si alama ya msalaba. Akasikia sauti inamwambia kwamba kwa alama hii utashinda ya msalaba. Akashangaa sana, akajua kwamba ile alama ya msalaba ndio alama ambayo alikuwa anawachukia sana Wakristo, ambayo ni alama ya wokovu. Kwa hiyo alipoamka akatangazia majeshi yake ya kwamba waandae vitu kama misalaba ambayo haina masanamu, wavae waende kupigana vita. Walipoenda wakashinda. Hata waliposhinda yule mfalme Konstantini akaamua sasa kukubali habari za wokovu, na siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 naona walikuwa ni siku wanasherehekea siku ya miungu yao ambao ndio wanamuita Mungu jua. Lakini sasa yeye akaamua kucancel au kuacha ile ibada ya kusherehekea Mungu jua, na hapo hapo akaireplace au akaisimamisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo kwa neno hili ndio nasema pale kwamba Biblia ukisema inasema kwamba kila pando ambalo halijapandwa na Baba linang'olewa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama watu wa Mungu inakuta Mungu kauli yake ni kubomoa na kutawala yeye, au kung'oa na kupanda. Kwa hiyo ikawa ikatimia ile kauli kwamba imeng'olewa siku ya kuabudu Mungu, Baali huyo au Mungu wa jua, akawekewa YESUKRISTO. Pale mimi ndio ninapoelewa hivyo.
Asante kwa majibu yako ya kihistoria.